Naomba tufahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesain sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali gazeti la 12 volume ya 105 la tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu. Kwa hivyo ile sheria imeshasainiwa na sasa ipo tayari kwa ajili ya kutumika. Pamoja na mambo mengine, sheria hii imeweka bayana kile ambacho ACT Wazalendo tumekuwa tukikipigania siku zote, ya kwamba chaguzi za serikali za mitaa zisimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi na sio TAMISEMI. Kifungu cha 10C cha sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi imeainisha bayana kwamba pamoja na majukumu mengine ya tume hii, tume hii pia itafanya kazi ya kusimamia chaguzi za serikali ya mtaa. Kwa utekelezaji wa kifungu hicho cha 10C, ACT Wazalendo tunapendekeza mambo mawili makubwa, na haya tunayoomba yaeleweke vizuri. Jambo la kwanza, wajumbe wa sasa wa tume ya sasa ya uchaguzi wajiuzuru mara moja. Ni busara tu kwenye utekelezaji wa kifungu hicho cha 10C kwamba chaguzi za serikali za mitaa zinafaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Manake tume ya sasa ya uchaguzi imeshakosa credibility. Tunafahamu kwenye chaguzi zilizopita jinsi ambavyo tume hii ilivyokuwa inasimamia uchaguzi. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunawataka Tume Huru ya Uchaguzi isimamie serikali za mitaa, chaguzi za serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hii tume iliyopo sasa ijiuzuru mara moja. Jambo la pili, sheria mpya ya uchaguzi wa serikali za mitaa mswada wake uende bunge lijalo. Na hii ni muhimu sana. Baada ya kwamba sheria hii imepitishwa ya Tume Huru ya Uchaguzi kwamba serikali za mitaa chaguzi zake zitasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, panafaa kuwepo na sheria ambayo itafuata kwenye usimamizi wa hizi chaguzi za serikali za mitaa. Na kwa sababu hiyo sheria haipo, ACT Wazalendo tunataka mswada huo wa sheria uende kwenye bunge lijalo ili uweze kupitishwa na kuanza kazi. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili makubwa tunayoyasisitiza. Pamoja na hayo, ACT Wazalendo tunasisitiza huo mswada ambao tunatoa rai uende bungeni kwenye bunge lijalo huwe na mambo 10 yafuatayo muhimu ili kuhakikisha chaguzi zijazo za serikali za mitaa zinakuwa chaguzi huru, za haki na za kuaminika. Jambo la kwanza, daftari la tume la uchaguzi litumike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofuatilia ndugu waandishi wa habari, huaga siku zote madaftari yanayotumika kwenye chaguzi za serikali za mitaa ni yale yanayoandikwa kwenye mitaa yetu. Kwa hivyo sisi tunatoa rai kwamba hiyo sheria iweke bayana kwamba daftari la uchaguzi hili ambalo linatumikaga na tume ndio likatumike kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Jambo la pili, uwazi na ushirikishwaji wa wadau kwenye uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa karatasi za kupigia kura na nyaraka zote za uchaguzi. Mnajua vilio vingi sana vya vyama vya siasa na wagombea wa vyama pinzani ni pale ambapo zile karatasi za kupigiwa kura aidha zimeongezwa, majina hayaeleweki, haifahamiki idadi ya watu wapi wamepiga kura, na pale ndipo ambapo Chama cha Mapinduzi huwa wanatumia ule mwanya kwa ajili ya kujipandikizia matokeo na kujiwekea ushindi. Kwa hiyo tunatoa rai sheria hii ya serikali za mitaa pia iweke bayana kwamba pawepo na ushirikishwaji wa wadau pamoja na vyama vya siasa kwenye hasa uandaaji, ukaguaji wa hizi karatasi za kupigia kura na vifaa vingine vya uchaguzi. Mimi ninaamini tukienda labda kwenye kituo A, vyama vya siasa vimeshirikishwa, tunafahamu kituo A kina wapiga kura 100, karatasi zimefika 100. Kwa hiyo hata yule wakala wa uchaguzi anajua hapa watapiga watu 100, karatasi zimefika 100. Sio hii ya kuachia kila kitu tume, pale ndipo ambapo mara nyingi uchakachuaji wa matokeo unatokea. Kwa hiyo hiyo jambo la pili muhimu sana, tunahitaji mswada huo ukienda bungeni hilo pia lionekane kwenye sheria ile iweke bayana hilo. Jambo la tatu, uhuru wa mawakala wa vyama vya siasa. Naomba tuelewe kwamba wakala huyu ni wa mgombea, ni mali ya mgombea. Mimi leo nikigombea, nikimuita wakala akanisaidia kuhesabu kura, mimi ninamwamini. Kwa tunaomba ile sheria iweke bayana kwamba utaratibu wa kumpendekeza wakala, utaratibu wa kumbadilisha wakala uwe ni utaratibu wa mgombea.
Na watufute kile kifungu cha kusema wakala anaapa kiapo tiifu. Nafikiri hii itasaidia sana. Tunafahamu unaweza ukampendekeza wakala akakusimamie, bahati mbaya akaumwa ama akapata shida, inakuwa ni ngumu sana kuchagua wakala mwingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta kituo kinabaki wazi hakina wakala, na mwisho wa siku unaibiwa matokeo bila kufahamu. Kwa hiyo tunaomba sheria iwekwe bayana kwamba pale pana uhuru huo wa mgombea kuamua kubadilisha mgombea na kuweka mgombea wake. Ikiwezekana pia sheria iwekwe bayana kwamba lazima wakala yule aruhusiwe kuingia na daftari la wapiga kura ili ajue idadi ya wapiga kura pamoja na simu, kwa sababu hatuna imani kama simu inaweza ikabadilisha matokeo yoyote. Kwa hiyo hivyo iko ni kitu pia tunakisisitiza kwenye hiyo sheria ambayo tunaomba ipelekwe bungeni ioneshe hivyo. Jambo la nne, ulazima wa kubandika matokeo na kugawa nakala za matokeo kwa mawakala. Na hii imekuwa shida sana. Nikitolea mfano kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 20 mwezi huu Machi pale kata ya Kabwe, jimbo la Nkasi, msimamizi wa uchaguzi aliambiwa kwamba tubandikie matokeo, akasema hana gundi, kwamba gundi haipo. Mawakala wa pale wakawa wanaomba nakala za matokeo yao, wakawa wananyimwa. Kwa hiyo sheria hii pia iweke bayana kwamba ni lazima mawakala wapate nakala za matokeo na matokeo yabandikwe. Jambo la tano, uhuru wa kugombea. Sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ijikite katika sifa za msingi za kumtaja mgombea na sio sifa zingine ambazo zitamnyima uhuru kugombea. Na hizo sifa za msingi ni kama vile awe raia wa Tanzania, umri ambao unafahamika wa wagombea, utimamu wa akili na awe mwanachama wa chama cha siasa, na sio zile nyingine ambazo huwa zinatumika na mara nyingi zimekuwa zikitumika kukata hasa wagombea wa upinzani, kama kuwa na kipato kinachoeleweka. Mnafahamu hali ya nchi yetu, msiwanyime watu uhuru wa kugombea kisa hana shughuli maalum inayomuingilia kipato. Cha msingi ni kwamba sheria iweke bayana na ijikite kwenye sababu za msingi za mtu kuwa mgombea. Jambo la tano, na jambo la sita kumradhi, muda wa kampeni usipungue chini ya wiki 2. Na hii imekuwa kama desturi ya serikali za mitaa kuminya sana muda wa wagombea kufanya kampeni. 2019 wagombea walikuwa wana wiki moja tu ya kufanya kampeni. Kwa hiyo tunaitaka serikali kipindi inapeleka huu mswada wa serikali za mitaa bungeni, kwenye bunge lijalo kama tunavyopendekeza, lihakikishe kwamba muda wa kampeni usipungue chini ya wiki 2 ili kuwapa uhuru hasa wenye viti wa vitongoji na wa mitaa kujinadi vizuri kwa wagombea wao. Jambo la nane, utaratibu wa mapingamizi, malalamiko na rufaa. Sheria iweke bayana uwezo wa watu kulalamika kwa ufanisi, kwa uwazi na kwa usawa. Na hata rufaa zikikatwa zisikilizwe, kwa sababu ninaamini wagombea kama hawajafanyiwa sawa wana haki ya kukata rufaa, maana ni haki yao. Kwa hiyo sheria ikionyesha itawapa uhuru ama mandate ya kisheria ya wao kulalamika, na tunasisitiza haya malalamiko yawe ya uhuru na yawe ya usawa. Jambo la tisa, kuweka mazingira wezeshi ya watu wenye ulemavu. Ni muhimu tujue kama Watanzania tunaishi na watu wenye ulemavu, na wao wana haki ya kidemokrasia ya kumchagua yoyote wanayemtaka kuwaongoza. Kwa hiyo ni muhimu kuwepo na mazingira rafiki kwa wao kuweza kupiga kura, hasa hizi za serikali za mitaa mpaka za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo pale pana vitu wezeshi kama karatasi za nukta nundu na mambo mengine yanayowezesha watu wenye ulemavu kuweza kupiga kura. Jambo la 10 na la mwisho ambalo tunapendekeza kwenye huu mswada wa sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunapendekeza mswada huu uende bungeni, bunge lijalo, ni kwamba kuwe na wakati maalum wa chaguzi za marudio. Imekuwa ni kawaida sana chaguzi za serikali za mitaa zikishapita zimepita. Imekuwa ni ngumu sana pakiwa hakuna kiongozi chaguzi hizi za serikali za mitaa kuitishwa chaguzi za marudio. Kwa hiyo tunataka sheria hii pia iweke bayana muda maalum kwamba kama hakuna kiongozi patakuwa kuna muda wa siku kadhaa ili tuitishe uchaguzi mwingine na kuchagua kiongozi. Na kwa sababu sasa hivi wataenda kusimamia tume huru ya uchaguzi, tunaamini watafanya kama walivyokuwa wanafanya, kwamba kama mfano sasa hivi NEC walikuwa wanakaa siku 90 wanafanya uchaguzi kama mgombea, kama kiongozi wa sehemu fulani hayupo. Kwa hiyo tunaamini na serikali za mitaa pia sheria hiyo itaweka bayana uwezo huo wa kurudia chaguzi. Sio sasa hivi ambapo ukienda ukaambia halmashauri hakuna viongozi tufanye uchaguzi, wanakuambia hawana fedha.